Katika mahusiano ya kimapenzi, upendo wa kweli huonekana kwenye matendo, maneno na nia njema. Lakini kuna wakati mtu unayempenda anaweza kuwa hana hisia zozote za dhati kwako. Leo nitakueleza tabia kadhaa zinazoweza kukuonesha wazi kuwa mpenzi wako hakupendi hata kama bado mpo pamoja. 1. Kukupuuza na kutojali. Mtu ambaye hakupendi hata kujali kwa kina, hata ukiwa na matatizo, huzuni au shida yoyote, hatakaa kusikiliza au kukuuliza unaendeleaje. Mtu anayekupenda huwa na moyo wa kujali, anapenda kuona una furaha. Lakini mpenzi asiyekupenda hutenda kama vile maisha yako hayamuhusu kabisa. 2. Mawasiliano hafifu au yaliyojaa ukatili. Upendo hujengwa kwa mawasiliano ya kweli. Kama mpenzi wako haoni umuhimu wa kukupigia, kukutumia ujumbe au kuongea nawe kwa heshima, ni ishara kuwa hayupo moyoni mwake. Zaidi ya hapo, kama kila mnapozungumza ni matusi, dharau au kejeli, huo si upendo, ni mateso. 3. Kutokuthamini mchango wako. Mpenzi anayekupenda huwa anatambua na kuthamini kile unachofanya kwenye mahusiano. Lakini kama kila unachofanya hakionekani kuwa na maana kwake na anakushusha hadhi au kukuona hufai, ujue hakuthamini na huenda hakupendi. 4. Kuwa mvivu wa mahusiano. Kama mpenzi wako haonyeshi juhudi zozote katika kuboresha uhusiano wenu, haombi msamaha, hataki kujadili changamoto au anapenda kila jambo libaki kama lilivyo bila kujali hali yako ya kihisia, ni wazi kuwa hayupo katika uhusiano huo kwa dhati. 5. Kukuficha kwa marafiki au familia. Mpenzi anayekupenda huwa na fahari kuwa nawe. Atatamani marafiki na familia yake wakujue. Lakini kama anakuficha au kila ukitaka kujua upande wake wa pili wa maisha, anakasirika au anakukwepa, hiyo ni dalili ya wazi kuwa hayuko wazi na huenda hakupendi. 6. Anakuumiza mara kwa mara bila majuto. Kosa moja linaweza kueleweka, lakini mtu anayekurudia makosa yale yale na hana hata hatia au jitihada za kubadilika, huyo hakujali. Mtu anayekupenda hufanya bidii kukuepusha na maumivu, sio kukuletea huzuni kila siku. Hitimisho. Upendo wa kweli hauna maumivu ya kudumu wala dharau. Kama unaona tabia hizi, kupuuzwa, kutokujali, mawasiliano mabaya, kutojitahidi, kufichwa au kuumizwa, basi jiulize kama kweli unathaminiwa. Unastahili kupendwa kwa dhati, na kama huyo uliye naye hakupii hilo, usiogope kuachilia ili upate nafasi ya mtu atakayekuthamini kweli.